Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, hatimaye kampuni ya utafiti hapa nchini Kenya, nazungumzia Infotrack, imeweza kutoa utafiti wao ambapo imeweza kubainisha utendakazi wa Rais William Ruto katika kipindi cha mwaka mmoja. Na kulingana na kampuni ya Infotrack, kampuni ambayo ilikuwa inaangazia jinsi serikali ya Rais William Ruto imeweza kufanya kazi kwa kipindi cha mwaka mmoja. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba Infotrack imeweza kubaini kwamba Rais William Ruto ameweza kupewa asilimia 55 ikiwa sawa na alama ya cha ama C plain, na ni kwamba Rais William Ruto na serikali yake wameweza kupata asilimia 55 katika kipindi cha mwaka mmoja, wakati ambapo Rais William Ruto amekuwa uongozini tangia alipochukua uongozi wa taifa hili la Kenya. Kwa upande wake, naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kupewa asilimia ama ameweza kupewa alama ya D, ambapo naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kupewa alama hiyo. Kiongozi ambaye ameweza kufanya kazi kwa juu zaidi ambaye anaongozwa katika kufanya kutenda kazi wake ni yule ambaye ni waziri wa usalama wa kitaifa, namzungumzia Profesa Kithure Kindiki. Kulingana na Infotrack imebainisha kwamba Kithure Kindiki ameweza kupata asilimia 59 sawa na alama ya cha ama C, na ina maana kwamba Kithure Kindiki ndiye kiongozi ambaye ameweza kufanya kazi kama waziri katika serikali ya Rais William Ruto. Naye Rais William Ruto na serikali yake wameweza kupewa alama ya C kwa ujumla. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na utafiti huo uliofanywa na kampuni ya Infotrack, ambapo Wakenya wengi wameweza kutoa maoni yao na wengi wanasema kwamba serikali ya Rais William Ruto bado haijaweza kutimiza ahadi ambazo waliweza kutoa kwa Wakenya, ikiwemo kuweza kupunguza gharama ya maisha na pia kuangazia masuala ya usalama na pia kuhusiana na swala zima la kilimo ama sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya kilimo na pia wizara ya elimu. Wacha niweze kupata maoni yako. Je, kwa maoni yako tu unafikiria Rais William Ruto kwa kipindi cha mwaka mmoja unampatia asilimia ngapi kwenye utendakazi wake?